Zahanati.
Na mtazamaji wa Tumaini Television, pasi na shaka ni mzima afya kabisa. Basi nikukaribishe katika kipindi cha kipendwa fahari liko wengi, na hii si nyingine bali ni Zahanati. Zahanati, kipindi pekee ambacho tunaweza kujifunza na kufahamu mengi kuhusiana na afya yako. Ijue afya yako na hakikisha kuchagua kuwa na afya na afya iliyokuwa bora. Mimi ni Eve Anton Kazimoto, Woman of Grace, niko hapa nimechagua kuwa na afya bora. Na leo tunafika hospitali ya rufaa mkoa wa Temeke, na kubwa zaidi tutazungumza ni kuhusiana na umuhimu wa uchangiaji damu pamoja na mazao damu. Ili kuyajua haya na mengine mengi, basi ungana na sisi hapa tuweze kupitishana na kufahamishana kwa yale machache ambayo tutajaliwa kwa siku ya leo. Habari za leo?
Nzuri.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina mimi naitwa Justina Mbile, ni muuguzi na mkunga katika hospitali hii ya mkoa wa Temeke.
Okay. Muuguzi na mkunga.
Na mkunga.
Kwa hiyo masuala ya kuzalisha pia unafanya?
Yes, nafanya. Yeah.
We. Okay, turejea kwenye mada yetu siku ya leo ambayo tunazungumzia ni kuhusiana na haya mazao damu pamoja na umuhimu wa kuchangia damu.
Karibu.
Nikianza na wewe Justina kwenye uchangiaji wa damu, naomba tupitishe kwa tunaposema kuchangia damu. Yaani nini hasa kuchangia damu na umuhimu hasa ni upi mtu kuchangia damu?
Okay, fine. Kuchangia damu ni kile kitendo cha mtu mwenyewe kutoa damu kwa hiari yake mwenyewe kwa ajili ya kusaidia wagonjwa. Kwa unaposema kuchangia damu ni kitendo cha hiari, kwa sababu tunasema ni hiari. Lazima mtu mwenyewe aamue kutoa damu kwa ajili ya kusaidia wagonjwa.
Okay.
Yes, kwa hiyo tukisema umuhimu wa damu, kuna umuhimu, tunahitaji damu. Damu ina umuhimu mwingi sana katika miili yetu. Ukiachana tu na kwamba ina umuhimu katika kusafirisha hizi nutrients, kuna oksijeni inasafirisha. Tukiachana na hiyo, tuna katika kuchangia damu sisi, kuchangia damu, ile damu mtu anayotoa ni katika kumsaidia mgonjwa, katika kusaidia mtu aliyepata ajali. Kwa hiyo umuhimu wa damu ni mkubwa sana na tunahitaji damu kwa sababu watu wanahitaji damu. Makundi ambayo yanahitaji damu, wapo wamama wajawazito, wapo watu wanaopata ajali, kuna watoto wa sickle cell au selimundu, kuna magonjwa ya kudumu, mwingine labda anapata TB kwa muda mrefu sana, mwingine kansa, wanahitaji damu.
Ehe, sawa.
Kwa hiyo damu ni muhimu sana kwa upande wa mgonjwa, kwa sababu kwanza tunaokoa maisha ya yule mgonjwa.
Okay.
Hatuna mbadala wa damu. Kwa hiyo ili mgonjwa huyu anahitaji damu aweze kupata damu, lazima mtu achangie damu. Lazima kwamba watu wajitolee damu ili iweze kumsaidia yule mgonjwa, tofauti na magonjwa mengine kwamba anahitaji drip fulani, unaweza ukawaza labda kwa sasa hivi hatuna ili, labda tuangalie mbadala. Kwa hiyo ili aweze kusurvive na aweze kuamka huyu mgonjwa, lazima apate nini? Damu. Mama mjamzito anahitaji kujifungua. HB yake au wingi wake wa damu upo chini, anahitaji damu ili aweze kujifungua salama, ili aweze kwa ajili yake yeye pia na kwa ajili ya mtoto. Kuna huyu mtu anapata ajali idha ya kichwa au popote pale akableed sana au akapoteza damu sana, anahitaji damu. Kwa watoto wa sickle cell, selimundu wanakuwa wanahitaji damu mara kwa mara. Tiba yao kubwa ni damu, kwa sababu miili yao ile seli yao iko nusu, haipo ile complete ambayo ili iweze kutengeneza.
Haiko cycle kama inatakiwa kamili.
Yes.
Yenyewe ina nusu kama kimundu, tunaita kimundu.
Yeah. Kwa hiyo ni rahisi, yeah.
Nusu mwezi yani.
Kwa hiyo ni rahisi sana ule uzalishaji wake wa damu unakuwa ni mdogo sana, ule wekundu unapotea. Kwa hiyo anahitaji damu. Kwa hiyo damu ni muhimu sana, kwa sababu tukikosa damu tunaweza tukampoteza huyu mtoto, tunaweza tukampoteza huyu mama. Na pia ni muhimu hata kwa yule anayetoa. Unapotoa damu kwanza unasaidia mgonjwa. Kwa hiyo ni sadaka pia unafanya, ni sehemu ya ibada. Ni thawabu kwa Mwenyezi Mungu.
Unatoa uhai. Sababu damu ni uhai.
Unatoa uhai. Yes. Kumbuka huyu mama mjamzito ambaye alikuwa anahitaji damu, akapata damu yako akajifungua salama. Atasema jamani, isingekuwa sio ile damu, sijui sasa hivi ningekuwa wapi, sijui ningemuona huyu mtoto wangu.
Ameleta uhai mwingine na kuna mtu ametoa uhai wake.
Yeah, of course.
Ameleta kiumbe kipya na wewe pia unatoa.
Yeah. Lakini faida nyingine pia ni kwa yule anayetoa, itamsaidia hata kwa swala kwa upande wa kiafya.
Okay.
Unapotoa damu, kuna baadhi ya seli unazipunguza. Kuna baadhi ya madini pia unazipunguza ambazo inawezekana zingekuja kukupa shida. Kwa hiyo unapotoa damu Seli zingine mpya zinazalishwa na zitakuwa ziko strong, ni changafu strong.
Okay.
Kwa itakusaidia hata wewe mwenyewe, zile seli zinapokuwa ziko strong zitakuwa ni rahisi kupambana na magonjwa. Lakini sio hilo tu, unapokuja kuchangia damu kuna baadhi ya vipimo tunafanya.
Okay.
Tutacheki magonjwa makuu manne ya maambukizi.
Mhm.
Tutacheki maambukizi ya virusi vya ukimwi.
Mhm.
Tutacheki homa ya ini B, tutacheki homa ya ini C, tutacheki na kaswende.
Mm.
Ukimwi ni rahisi, maambukizi ya virusi vya ukimwi ni rahisi sana kusema mtu tunaenda kupima. Ila ni wachache sana ambao atatoka nyumbani anaenda hospitali kucheki ini, kucheki kaswende, ni wachache.
Mm.
Labda hadi mtu apate dalili, ambazo sasa ukipata dalili tayari ugonjwa umeshasambaa.
Mm.
Lakini unapokuja kuchangia damu itakusaidia sana kujua swala la afya yako, na ni bure.
Okay.
Inaweza ukaja kuchangia damu kumbe umepata tu maradhi labda kaswende, umepata tu sio muda mrefu sana. Ni rahisi kutibia ugonjwa mapema kuliko ukiacha ikakaa muda mrefu kwenye mwili wako, itakugharimu pia. Kwa hiyo ni muhimu sana kwa sababu itamsaidia yule anayechangia damu kupata hivyo vipimo, na ni bure. Na hata pia kisaikolojia itakusaidia kwa sababu unapojua afya yako inakusaidia hata wewe mwenyewe kisaikolojia kwa iko vizuri.
Kwa imara zaidi. Pengine ni watu wa umri gani ama jinsia gani ambao wanaruhusiwa kuja kutoa damu, kuchangia damu?
Okay. Kwa upande wa jinsia ni jinsia zote.
Okay.
Kwa upande wa umri ni miaka 18 hadi miaka 65.
Okay.
Ambapo tunasema miaka 18 ameshakuwa mtu mzima, anaruhusiwa kuchangia damu.
Mm.
Ya, kwa hiyo lazima tuangalie swala la umri, tuangalie uzito kilo 50 na kuendelea. Lazima umri uoane pia na uzito. Ya kilo 40 nini hatuwezi kukutoa damu.
Okay. Sasa hivi tunaambiwa kwamba tujaribu kupunguza uzito. Sasa kumbe watu wazito, watu wenye uzito mkubwa pia wana faida kwenye kuchangia damu. Mbali na kuwa hatarini kwa magonjwa yasiyoambukiza na vifo vya ghafla na vya pressure na mengineyo, lakini pia kwamba wanaweza kuwa wana mchango mkubwa wa damu.
Ya no, kwa hatuwezi kusema kwamba kwa ili lazima awe na uzito mkubwa, hapana. Bado uzito utabaki pale pale kwamba tuangalie uzito wetu na afya yetu pia.
Mm. Okay.
Ya uzito uendane na wewe, unaona tunasema BMI ile tunapima urefu na ni uendane na wewe. Tunaposema kilo 50 ina maana kwamba hatuwezi kumtoa mtu chini ya kilo 50.
Mm.
Ya, lazima tumtoe.
Tamaliza damu kabisa.
Ya, lazima. Kwa hiyo tunaangalia hivyo, ambapo hivyo ni katika vigezo. Hizo ni mojawapo ya vigezo, sababu kuna vigezo kabla ya kuchangia damu huwa tunauliza maswali baadhi ikiwepo hivyo.
Mm. Kuna wakati wanasema kwamba mwanamke ni kundi ambalo kama limeachwa nyuma, pengine labda mwanamke anapoteza damu kila mwezi, kwa hiyo hawi mstari wa mbele katika kuchangia. Wengi wao wanaogopa kwamba mimi tena damu kila mwezi napoteza damu, leo tena ni ukatolewe tena damu, inakuwaje? Hebu tuweke sawa katika hili ili pia kuweka jamii ikae sawa.
Okay. Kwa upande wa mwanamke asiogope kuja kuchangia damu kwa sababu tumeweka vipindi. Kwa mwanamke ni baada ya miezi 4. Na hiyo miezi 4 ni kwa sababu ya kila mwezi tunapopoteza damu, kwa sababu kwa mfano mwanaume ni kila baada ya miezi 3, lakini kwa mwanamke ameongezewa mwezi, ni kila baada ya miezi 4 anaruhusiwa kuja kuchangia damu. Lakini yes, kwa kuangalia tu afya yake, kama mida hiyo hayupo kwenye period, anaruhusiwa kuchangia damu.
Pengine tunaona mara nyingi mgonjwa watu, yaani mpaka wa Tanzania kwa ujumla, kwa asilimia kubwa hatuna kawaida wa kuchangia na damu, yaani kama hatuna ule kama ni sehemu ya maisha yetu kuchangia damu kama huduma zingine tunafanya, kama huduma za kijamii kusaidia kutoa damu na nini hivyo, lakini mpaka pale unapokuwa na mgonjwa hospitali amelazwa, uhitaji sasa wa lazima unahitajika. Tunaona mara nyingi kwamba grupu fulani inahitajika. Je, kuna ulazima wa kuwa na hiyo specific group? Kwa mfano labda mwenye mgonjwa ni group A plus, ni lazima wapatikane watu A plus au wanaweza wakatolewa watu wa group zote alafu kuja kufanya replacement kwa maana ya kuja kurudisha pale palipotolewa?
Sawa.
Mm.
Kwanza sisi kwanza tunaanza na mgonjwa kwanza. Mgonjwa anapokuja, tukisema tusubiri ndugu aje achangie, let's say mgonjwa na group A, usubiri wa group A aje achangie damu.
Mm. Mm.
Process ni ndefu sana kupima ile damu ya yule mtu, kwa sababu lazima tuangalie kwa upande wa magonjwa pia. Kwa hiyo process ni ndefu kidogo. Kwa hiyo tunampa mgonjwa kwanza damu, then ndo ndugu aje nini wafanye replacement. Na ndio maana tunashauri jamii kujiunga na chama cha uchangiaji damu kwa hiari.
Kwa sababu itatusaidia sisi kuwa na storage ya damu. Itatusaidia sisi kupunguza ule, kwa sababu ya wagonjwa ni wengi sana. Kwa hiyo jamii inavyohamasika na kuja kuchangia damu kwa hiari, tunakuwa tuna damu ya ziada. Mgonjwa anapofika anapata damu kwa wakati. Na ndio maana hatusemi kwamba mgonjwa wako ameongezewa damu group A au group B, tunahitaji ndugu wa group B. Hapana, tunahitaji waje awe group B, group A, tunawatoa hao hao. Tukishatoa tutafanya vipimo vyetu, tutaangalia damu ni salama, tunaiweka.
Pengine kumetokea damu si salama, itamwagwa au inakuwa na matumizi mengine mbali ya usalama wa na maradhi, lakini inaonekana kwamba haitatufaa kwa wakati huu, labda itatumika kwa baadaye, labda kuna kitu tunaweza kutumia hii damu.
Hapana. Baada ya kufanya check up za zile damu, tukagundua hizi damu zingine zina maambukizi au zina magonjwa, huwa tunazitupa. Zile salama tunabaki nazo, ndio tunawapa wagonjwa wetu.
Okay. Kwa hiyo haiwezi kutumika kwa matumizi mengine, labda nataka nitengeneze kitu gani, kwa sababu ndani ya damu kuna mazao mengi ambayo yanatokea ndani ya damu.
Vizuri sana. Haya mazao lazima upate kwenye damu salama.
Okay.
Yes. Lazima pia upate kwenye damu salama, kwa sababu haya mazao tunapotengeneza ni pia ni kwa ajili ya kuwapa wale wale wagonjwa. Mgonjwa anahitaji labda seli sahani. Mgonjwa anahitaji labda zile plasma maji maji tu. Lazima pia iwe salama, kwa sababu tukisema labda tuchukue kwa damu ya yule mgonjwa, damu ambayo tayari ishakuwa na ugonjwa, bado tutachukua mazao ambayo tayari yana nini? Yana maambukizi. Kwa hiyo hatuwezi kutumia.
Okay. Okay, mimi nikushukuru sana kwa muda wako. Pengine kulikuwa ungependa kuelezea nini jamii kwa kifupi sana kulingana na wakati tuliokuwa nao. Wakati tutakuwa na mapumziko, tukirejea tutakuja na daktari mwingine kwa jambo lingine la kuhusiana na mazao ya damu.
Jamii ni wahase pia na niwaombe kama nilivyosema mwanzo kwamba tujiunge na uchangiaji wa damu salama, chama kicho cha uchangiaji damu salama. Kwa mwanaume kila baada ya miezi 3 anachangia, mwanamke kila baada ya miezi 4 anachangia. Tuna ukosefu mwingi, tuna shortage au upungufu wa damu sana katika hospitali zetu.
Upungufu.
Ukiangalia kwa mfano hospitali ya kwetu ya Temeke, kwa wiki tunaweza tukatumia hata zaidi ya unit 90 na nikisema unit ile mfuko mmoja, mgonjwa mmoja anaweza akapata hata unit 4.
Mfuko.
Na tukisema tusubiri hizi replacements au hizi ambazo ndugu zao wanakuja kurejesha ni chache sana ukilinganisha na matumizi.
Wanarejesha.
Na pia tukisema tutumie sana hizi replacements, mara nyingi utakuta mwingine anajijua ni mgonjwa, lakini anakuja kutoa kwa sababu anaona kwamba asipotoa sasa ndugu yangu itakuwaje, ita nini? Yes. Japo tunauliza maswali mengi sana kama mtu ana maradhi, magonjwa ya kudumu tunauliza, lakini mwingine anaweza akatoa. Lakini tukipata hao wanaotoa kwa hiari, huwa inatusaidia sana kwa sababu mtu anakuwa anajijua mwenyewe, ameamua mwenyewe kuja kuchangia damu.
Okay.
Na wasiogope, wasione kwamba labda wakija kuchangia damu kuna watapata labda kuna shida zingine watapata. Wengine wanasema vichwa vitawauma sana, damu zitaongezeka kwa kasi sana, kwamba mimi nikija kuchangia damu huwa ukitakiwa ukichangia damu mara moja utahitajika kuchangia mara kwa mara, usipochangia damu zinaongezeka. Kwanza tujue ili damu iongezeke lazima itoke kwenye vyakula ambavyo vina madini chuma. Tujue ile kwamba hakuna sehemu yoyote ambapo damu itapita tunapotembea tu ikaongezeka haraka.
Okay, nikushukuru sana Justina, umeweza kutueleza vizuri sana, nakushukuru sana kwa muda wako.
Yeah. Nashukuru sana, asante sana.
Asante. Na mtazamaji wa Tumaini Television, kipindi hewani ni Zahanati juu ya afya yako, afya yako ni mtaji wako.
Yeah.
Tulikuwa na mtaalamu kutoka hapa hospitali ya Rufaa Mkoa wa Temeke, Justina, ameweza kutueleza mazuri kuhusiana na uchangiaji wa damu na umuhimu wake. Tunakwenda mapumziko mafupi, tutarejea hivi punde. Endelea kubaki na sisi.
Zahanati.
Na mtazamaji wa Tumaini Television, kipindi hewani ni Zahanati. Tumekutana tena katika ungo wetu ya pili na ya mwisho. Kama nilivyokuahidi hapo awali, tutakuwa na mtaalamu mwingine wa maabara na kubwa zaidi tutaenda kuzungumzia kuhusiana na mazao ya damu, mazao damu. Sio kuna damu tu, lakini pia kuna ndani ya damu kuna mazao damu. Tuko tayari hapa na mtaalamu. Mimi ni Anthony Kazimoto Mwalimu Grace, niko hapa katika hospitali ya Rufaa Mkoa wa Temeke.
Habari za leo?
Asalamu.
Kwa majina yako unaitwa nani kwa faida ya mtazamaji?
Kwa majina naitwa Abdulrahman Nasor Salim, ni mteknolojia maabara kutoka hospitali ya rufaa ya mkoa wa Temeke.
Okay. Leo tutazungumzia kuhusiana na haya mazao damu. Kwanza, mazao damu ni nini na yakoje na kazi zake?
Kwanza kabisa tunavyozungumzia mazao damu, tunazungumzia ni yale mazao ambayo yanatokana baada ya kufanyiwa mtu zoezi zima la kukusanya damu. Damu ile inapokuwa imekusanywa inakuwa ndani yake ina vimiminika tofauti tofauti au ina mazao tofauti tofauti ambayo yanaweza yakatengenezwa na yanakwenda kutumika kutokana na namna ya uhitaji unaohitajika kwa mgonjwa husika. Mgonjwa yule mtoa damu anapokwenda kuchangia damu, tunatoa damu kama damu ambayo ndani yake tunafahamu inakuwa ina chembe, ina seli nyekundu, ina seli nyeupe, ina chembe sahani. Lakini baada ya kwenda kufanyiwa hatua mbalimbali maabara, tunakwenda kupata mazao mbalimbali. Asilimia kubwa mazao tunayopata ni takriban mazao sita, ambao mazao sita haya yanakwenda kutumika kutokana na uhitaji wa mgonjwa husika. Tunafahamu tunakuwa tuna wagonjwa wa tunasema wa hali mbalimbali hospitalini. Tuna wagonjwa ambao wanafanyiwa upasuaji, lakini kuna wagonjwa ambao wanakuwa wamepata ajali za moto, tuna wagonjwa ambao wanakuwa matatizo ya kansa, lakini pia tunakuwa tuna wagonjwa ambao wao wanakuwa na upungufu wa damu wa kawaida. Sasa makundi haya ya wagonjwa haya wote hawawekewi damu tu kama damu, lakini kuna ambao watawekewa damu kama damu, lakini kuna ambao watapewa mazao ya damu yale ambayo yametolewa kutoka katika damu. Kwa hiyo tukizungumzia mazao ya damu, cha kwanza kabisa tunazungumzia damu yenyewe. Damu yenyewe ndio zao la kwanza ambalo tunakuwa tumelipata baada ya mchangiaji wetu kuchangia. Zao kubwa la kwanza tunakuwa tumelipata pale linakuwa ni damu kama damu. Lakini baada ya hapo tunapopeleka maabara sasa, ambayo hii tunakuwa tunafanya kazi kwa kushirikiana na Benki Kuu ya Damu Salama Taifa, ambao wao sasa ndo kwa kutumia mashine ambazo wanazo kule wanakwenda kuchakata haya mazao damu. Kwa zao tunalolipata pale, kuna zao la kwanza ambalo linafahamika kama packed red blood cell, yani ni damu lakini inakuwa imebakizwa seli nyekundu peke yake. Tutakuja kuona mbeleni kazi yake ni nini. Lakini pia zao la pili tunalolipata ni cryoprecipitate, ambayo pia zinakuwa zimetolewa kutoka katika damu husika. Kitu kingine tunachokipata ni fresh frozen plasma, ambayo pia ni zao la damu ambalo linakuwa limezalishwa. Lakini pia kitu kingine tunapata platelets ambazo zinaitwa kwa Kiswahili chembe sahani, ni zao la damu pia ambalo linakuwa limepatikana. Sasa tukiangalia kwa upande wa matumizi, tukizungumzia hii whole blood au damu yenyewe kama damu, hii anapewa mgonjwa wa aina yoyote bila kujali hali yake. Aidha mgonjwa amefanyiwa upasuaji anaweza akapewa, kuna wakati mwingine kama ni mgonjwa wa kansa pia anaweza akapewa, kutokana na uhitaji, kwa sababu si vituo vyote vina uwezo wa kumiliki mazao yote ya damu, ila kuna baadhi ya vituo vyenyewe vinakuwa vina uwezo wa kuhifadhi tu damu kama damu. Kwa hiyo kipindi kile kinakuwa kuna uwezekano wa kuhifadhi damu kama damu, kitu kinachotumika pale ni ile damu kama damu. Lakini tuna hii cryoprecipitate. Hii mara nyingi tunatoa kwa wale wagonjwa ambao wanakuwa wana changamoto kama vile za operation, lakini pia kwa wale ambao wagonjwa wa magonjwa sana sana kama kansa, hasasa kansa ya damu, kunakuwa kuna vitu ambavyo wanakuwa wanapungukiwa. Sasa tukiangalia hii cryoprecipitate yenyewe inakuwa ndani yake imesheheni vitu tofauti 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 na damu nzima ambavyo vinasaidia kuongeza ule mzunguko unaohitajika kwa haraka. Kwa hiyo yeye badala ya kumpatia damu nzima kama damu, tunakwenda kumpatia hii cryoprecipitate. Lakini tuna platelets au tunasema chembe sahani. Mara nyingi hizi kama tumewahi kusikia, tuna wagonjwa hawa wa magonjwa ya kansa ya damu, lakini kuna wagonjwa wa hemofilia wenye matatizo ya damu kuganda. Hawa wanapopata changamoto tunawapatia platelets kwa sababu tunasema yenyewe ndani yake imesheheni clotting factors. Yani clotting factors kwa lugha rahisi tunasema zile chembe chembe ambazo zinasaidia damu iweze kuganda kwa haraka. Lakini pia kuna wagonjwa wanaopata ajali za moto, huwa pia wanakuwa wamepungukiwa vile vimiminika, kwa hiyo anakuwa anapata changamoto ya damu pia kwa wakati mwingine kwa haraka haraka, yeye huwa tumuongezee damu moja kwa moja, yeye pia tunaweza tukamuongezea hizi platelets. Lakini pia mazao mengine tunazungumzia fresh frozen plasma. Fresh frozen plasma pia hii tunaitumia pia kwa wagonjwa ambao wanakuwa wamepata changamoto za damu kuvuja kwa haraka sana. Damu inapovuja kwa wingi sana, tunavyomuongezea damu nzima hatutegemei kiwango kikaongezeka kwa haraka. Kwa hiyo kama kiwango hakiongezeki kwa haraka, ina maana kuna vitu ambavyo vinakuwa vimepungua kwa kiasi kikubwa na damu inaongezeka kwa kiasi kidogo. Kwa hiyo inabidi tutafute kitu ambacho kitaongeza, tunasema zile protini ambazo zimepungua au madini ambayo yamepungua kwa haraka. Kwa hiyo yeye njia rahisi au njia nyepesi tunatumia hii fresh frozen plasma kumuongezea hizi kuweza kumrudisha katika hali yake ya usawa kwa haraka.
Okay.
Okay.
Ndio.
Na umeweza kueleza vizuri na bila shaka mtazamaji ameweza kupata hayo mazao damu na namna yanavyofanya kazi. Tukija katika hospitali hii ya rufaa mkoa wa Temeke na uhitaji wake sasa wa damu kwa kipindi hichi, naona kama kuna mazoezi mengi yanaendelea, almost kama ni nchi nzima tumeambiwa tuchangie damu. Kwa nini? Kwa hiari na si lazima.
Ndio.
Kwa siku kulingana na haya uchakataji wenu wa kwenda kutoka kwenye damu salama ya kawaida ambayo ni mnaita fresh nini? Damu ya kawaida.
Ndio, whole blood tunasema.
Okay. Kuja kwenye kuchakata kwa siku mnaweza mkafanya uchakataji labda wa unit ngapi mpaka ngapi, na huwa inazalisha nani ngapi?
Ndio. Kwa upande wa mazao damu, kwa sisi kama hospitali ya rufaa ya mkoa wa Temeke, huwa hatuzalishi sisi kama sisi, lakini sisi tunashirikiana na Benki Kuu ya Damu Salama Taifa, ambao wao sasa ndio wanafanya kazi ya kuchakata yale mazao damu.
Naam.
Sisi tukiwa kama kituo hapa, jukumu letu kubwa ni kufanya uchangiaji wa damu. Baada ya hapo tukishafanya uchangiaji wa damu, sampuli zitachukuliwa kutoka kwenye zile damu na zinatumwa Damu Salama kule. Wao ndio wanafanya kazi ya kwenda kupima vipimo vinavyohusiana na damu, lakini pia wanakwenda kufanya kazi ya kufanya uchakataji wa yale mazao. Kwa hiyo mazao yale sisi tunayatumia kutokana na uhitaji. Hitaji letu kubwa sana ambalo tunalitumia hospitali ya rufaa ya mkoa wa Temeke sana sana ni ile damu. Damu kama damu ndio ambayo tunaitumia sana kutokana na idadi ya wagonjwa wakubwa tunaowahudumia. Lakini pia tunafahamu pia hospitali ya rufaa ya mkoa wa Temeke tayari imeshakuwa ni kituo kikubwa, tunaweza kuwahudumia wagonjwa wenye hali mbalimbali. Kwa kuna wakati tunapokuwa tuna uhitaji wa yale mazao ya damu, huwa tunafanya mawasiliano na Damu Salama Taifa, kisha wao wanakuwa wanatuandikia, tunaweka idadi tunayohitaji, wao wanatumia, tunaweza kuitumia. Kwa siku, kwa upande wa damu ya kawaida, matumizi yetu kwa siku yanatuhitaji ili tuweze kuhudumia wagonjwa wetu kikamilifu, tunahitaji unit 40 mpaka 50. Hiyo ni kwa uchache kutokana na condition za wagonjwa wetu ambao tuko nao. Zao letu kubwa ambalo sisi tunalihitajia sana ni hii damu, kwa sababu tukiangalia matumizi yetu ni makubwa, lakini pia bado hali ya uchangiaji haijawa nzuri sana kutokana na uelewa wa watu, lakini pia kutokana na changamoto mbalimbali za wachangiaji damu ambazo zinawapata.
Okay, tukirejea kwenye haya mazao yatokanayo na damu salama, kuna pengine ni maradhi yapi ambayo mtu anaweza akarudiwa mara mbili mpaka mara tatu, au ikawa ni continuous, ni maisha yake yote kuja kufanyiwa kurejeshewa mara kwa mara? For instance, tunaweza kusema mtu labda mtu wa sickle cell, selimundu, hawa wana kawaida ya kuchangiwa damu kila mara kwa mara, anaondoka narudi, anaondoka narudi.
Ndio, ndio, ndio,
Lakini kwenye hawa ambao wanahitaji haya mazao ya damu, ni maradhi yapi pengine ambao lazima mtu mara kwa mara anarejeshewa?
ndio. Okay, kama ulivyozungumzia ugonjwa wa kwanza ni kama unaozungumzia ugonjwa wa sickle cell au kwa lugha rahisi tunasema ugonjwa wa selimundu, kwa sababu wao miongoni mwa changamoto kubwa ambao wanakutana nayo ni upungufu wa damu mara kwa mara. Kwa hiyo kutokana na ule upungufu wa damu mara kwa mara anaopata, anahitajika kuongezewa damu mara kwa mara. Kwa hiyo hao ni miongoni mwa wagonjwa wa kwanza ambao wanatumia sana damu ambazo zinakuwa zinazalishwa au damu ambazo zinakuwa zinachangiwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Temeke. Lakini watumizi wa pili ni wagonjwa ambao wana matatizo ya figo. Wagonjwa ambao wana matatizo ya figo mara kwa mara wanapokuja kufanyiwa usafishaji wa figo, kuna ambao kutokana na zile hatua za usafishaji wa figo wanapata upungufu wa damu. Kwa hiyo ni miongoni mwa kundi pia ambalo huwa linahitaji damu mara kwa mara. Lakini pia tunavyozungumzia wagonjwa wa kansa, hasa hasa wagonjwa ya kansa ya damu. Tunapozungumzia wagonjwa ya kansa ya damu, ni miongoni mwa wagonjwa pia ambao kutokana na ile hali yao waliokuwa nayo wanapata upungufu mkubwa sana wa damu. Lakini kuna wakati mwingine sio upungufu wa damu tu, wanapata upungufu hata wa mazao ya damu. Kwa hiyo ni miongoni mwa kundi pia ambalo ni watumizi wakubwa sana wa mazao ya damu pamoja na damu ambazo zinachangishwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Temeke.
Pengine haya mazao ya damu kulingana na pia uchache wa upatikanaji wa damu salama na uhitaji kwa hospitali ya rufaa mkoa wa Temeke, uhitaji ukoje mbali na uchangiaji?
Ndio. Uhitaji ni mkubwa kwa sababu ndio maana ukiangalia sasa hivi tunaendelea kusisitiza kufanya kampeni mbalimbali kuhamasisha watu kuweza kuchangia damu, ni kutokana na kwamba uhitaji tuliokuwa nao ni mkubwa, lakini pia bado wanasema ule uhifadhi wetu au kiasi chetu ambacho tunaweza tukipata cha damu bado hakitoshelezi mahitaji. Hizo takwimu nilizokupa ni kwa uchache, lakini tukisema kwamba tukienda kwenye ile kwamba wagonjwa wote husika wapate damu kwa ule wakati unaohusika, mahitaji yetu ni makubwa sana.
Lakini kuna wakati, kwa sababu tuna lengo la kuwahudumia wagonjwa wetu, tuna lengo la kuwaokoa maisha yao, kwa kile ambacho kinakuwa kimepatikana tunawahudumia. Na uzuri pia tuna ushirikiano baina ya hospitali ya rufaa ya mkoa wa Temeke, vituo vya jirani pamoja na Benki Kuu ya Damu Salama Taifa. Tunapopata changamoto za upungufu wa damu au mazao ya damu, tunafanya mawasiliano. Unaweza kukuta mgonjwa amelazwa Temeke lakini akapokea damu ambayo imetoka kituo cha Mbagala rangi tatu, mgonjwa amelazwa Temeke lakini akapokea damu ambayo imetoka Mwananyamala, Amana na hospitali zinginezo, kwa sababu kuna mfumo ambao kila siku tunashirikiana kujua hali ya damu ikoje kwenye kila hospitali. Lengo na makusudi ni kuhakikisha kwamba pale inapotokea changamoto au mgonjwa yoyote anapokuwa amepata changamoto, basi anaweza kusaidiwa kwa wakati. Hasa hasa kuna wagonjwa ambao changamoto zao ni kubwa sana. Tukizungumzia mama na mtoto, tunafahamu sasa hivi sera ya serikali ni kuhakikisha tunapunguza vifo vya mama na watoto. Kwa hiyo na sisi pia kwa kushirikiana hilo kwa ajili ya kusapoti sera hii ambayo Mheshimiwa Rais ameiweka, tunahakikisha ule ushirikiano wa kupata damu pale ambapo inahitajika kwa wakati, basi unakuwa ni wa hali ya juu ili kusudi tuweze kuokoa maisha ya wagonjwa wetu. Kwa hiyo rai yangu kubwa ni kwamba tunapokuwa tunaendesha mazoezi kama haya ya uchangiaji damu, lakini pia tunapokuwa tunasisitiza kwamba mgonjwa wetu anapokuwa ameletwa hospitali kabla ya kuruhusiwa, tuhakikishe zile damu zimerejeshwa. Hatuzungumzi kwamba damu ziuzwe, hapana. Tunazungumza kwamba zirejeshwe ili kusudi kama mgonjwa wako leo hii aliweza kuhudumiwa kwa damu ya mtu mwingine, basi kesho na kesho kutwa mgonjwa mwingine naye aweze kuhudumiwa. Kwa hiyo rai yangu kubwa ni kwamba kwenye matamasha kama haya ambayo tunayaandaa ya uchangiaji damu, watu waweze kujitokeza kwa wingi sana, kwa sababu kila mmoja ana vigezo. Vigezo vya uchangiaji damu ni vigezo rahisi sana ambavyo asilimia kubwa ya Watanzania tunao, na tuweze kuondokana na zile nadharia kwamba ukichangia damu ni kwamba lazima utoe mara kwa mara. Hapana, unaweza ukaamua tu, mimi ndani ya kila mwaka badala ya kuchangia mara 4 mimi nitachangia mara 2, au mimi kwa mwaka nitachangia mara 1. Yote yanawezekana, ili mradi tu kuwa na ule muendelezo wa kuchangia damu ili kusudi tuhakikishe unajisaidia wewe mwenyewe, lakini pia tunaisaidia jamii kwa ujumla.
Okay, mimi nikushukuru sana.
Nashukuru sana, asante sana.
Shukrani sana. Mtazamaji wa Tumaini Television, namna hiyo ndivyo tunatamatisha zahanati kwa siku ya leo kutoka hapa hospitali ya rufaa mkoa wa Temeke. Tumejifunza mengi kuhusiana na damu. Hakikisha unafahamu hali ya afya yako, kwa sababu afya ni mtaji, na hakikisha kuwa na afya na afya iliyokuwa bora. Hakikisha unachangia damu, kwa maana kuna siku nao utahitaji damu. Hadi wakati mwingine, asante na kwaheri kwa sasa.